Yes, karibu na karibu tena mwanamichezo mwenzetu kunako Data Sports no bla bla. Mimi naitwa Nicholas John, ndio nahodha wako kwa wakati huu, lakini siko peke yangu, niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Tunakwenda kuzungumza kidogo baada ya kuzishuhudia dakika 90 katika mchezo wa Asas dhidi ya Yanga, ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya awali. Nini ambacho kilitokea katika mchezo huo? Mengi yametokea, lakini mwisho wa siku wananchi Yanga wamepata ushindi wa mabao 2-0 katika mchezo wa ugenini, unaweza kusema hivyo. Asas walikuwa nyumbani katika dimba la Chamazi jijini Dar es Salaam. Ramadhani Mbwaduke, uko vizuri?
Yeah. Mimi niko vizuri bwana Sisco.
Ndio bana, nataka tukatazame kidogo mchezo ambao Asas wao walikuwa nyumbani kikanuni katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, na mwisho wa siku kwenye uwanja wao wa nyumbani wamekubali kipigo cha mabao 2-0.
Yeah. Yeah. Complex. Yeah. Kwa sifuri. Yeah.
Tuanze kutazama kwa ufupi mchezo ulikuwaje na mambo yalikuwaje katika dakika hizi 90 na hata zile za nyongeza.
Kama ilivyotarajiwa kwamba Yanga ni timu ambayo ina uzito mkubwa zaidi kulinganisha na Asas.
Ndio. Okay. Ndio.
Yanga ni miongoni mwa timu 20 bora barani Afrika kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, wakati Asas hii ya Djibouti haimo kabisa katika orodha ya viwango vya ubora kwa klabu barani Afrika kwa mujibu wa CAF, na ndicho kilichoonekana uwanjani.
Okay. Ndio.
Mchezo ulikuwa upande mmoja. Yanga walimiliki zaidi mpira, Yanga walifika mara nyingi zaidi kwenye lango la Asas, wakati Asas hakuna kikubwa walichofanya kuelekea kwenye lango la Yanga kwa dakika zote 90.
Okay.
Mwisho wa siku Yanga wakashinda kwa mabao 2-0, lakini wakimiliki mpira kwa wastani asilimia 62 dhidi ya asilimia 38 za Asas.
Ndio. Ndio.
Lakini Yanga walifanya majaribio mengi ya kupiga mashuti kulinganisha na Asas kwa sababu walipiga mashuti 9. Kati ya hayo 6 alilenga lango, lakini kipa wa Asas tunazungumzia Innocent aliokoa michomo minne, miwili ikawa mabao, lakini mashuti mengine matatu yalitoka nje.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa ujumla tu ni hivyo, lakini pia kona, Yanga walipiga kona nyingi, kona 10, wakati Asas kwenye eneo hili at least walipiga kona moja.
Ndio. Okay.
Lakini kwa maana mashuti hakuna shuti lolote walipiga la kulenga lango, hata la kutoka nje. Kwa ujumla inaonekana hivyo. Lakini labda kikubwa zaidi, pande zote mbili Yanga walikuwa aggressive zaidi, walikuwa sharp zaidi katika wakati wanashambulia, lakini wakati wanazuia.
Ndio. Yes.
Na Asas walichokionyesha ni uwezo mkubwa wa mchezaji mmoja mmoja katika ile tunasema footwork, kwenye uwezo wa kumiliki mpira walikuwa wazuri.
Ndio.
Yes, kwa wachezaji mmoja mmoja walionekana hivyo.
Ndio.
Lakini mara kadhaa pia walifanya vyema katika kuzuia Yanga wasifunge, na ndio maana mwisho wa mechi ikawa mabao 2-0, kwa sababu beki wao Ismail Nahimana alionyesha kiwango kizuri kadiri ya uwezo wao, lakini pia yupo mchezaji kama Alhaji Melik alionyesha kiwango kizuri.
Ndio.
Kuna mwingine anaitwa Yusuf Abdul, yupo pia Ramadhani Abdallah, lakini pia nahodha alokuwa akizungumza hata na vyombo vya habari kabla ya mechi, nazungumzia Sudi Zirwaza, alionyesha kiwango bora.
Yes.
Lakini pia kuna winga mmoja amepanda juu hewani kidogo hivi anaitwa Tito Mayormado, naye alionyesha kiwango kizuri. Hapa nazungumzia mchezaji mmoja mmoja, lakini hata kipa Innocent alionyesha kiwango kizuri.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku Yanga wakapata ushindi waliostahili wa mabao 2-0.
Okay.
Nasema waliostahili kwa sababu pengine wangeonyesha kiwango kizuri katika umaliziaji, pengine mabao yasingekuwa 2-0.
Ndio. Ndio.
Lakini wamepata 2-0 kwa sababu walimiliki zaidi mechi, walifika zaidi, lakini hawakuonyesha ubora sana katika kumalizia nafasi walizokuwa wakitengeneza. Kwa hiyo ndio maana nasema walistahili kwa ushindi wa mabao 2-0.
Sawa. Ramadhani Mbwaduke, baadhi ya wadau pia baada ya mchezo huo kuisha, mengi yanazungumzwa.
Yeah. Yeah.
Wachache kati ya wengi ambao walitazama ule mchezo wanahisi kana kwamba Yanga walitengeneza nafasi nyingi sana za kupachika mpira kwenye wavu, lakini haikuwa hivyo.
Yeah. Ndio.
Mwisho wa siku akambulia mabao mawili tu kwenye dakika 90.
Yeah.
Kwa upande wako nataka kujua, je, unaungana nao hawa baadhi ya wadau ambao wanazungumza hivyo, na kama unaungana nao, nini hasa ambacho unakiona kilipelekea Yanga kumaliza mchezo huu kwa mabao machache kati ya mengi ambayo baadhi ya wanasoka walitarajia yafungwe?
Sorry. Iko hivi bwana Sisco.
Yes. Ndio.
Ni kweli takwimu nilizokupa zinaonyesha kabisa kwamba Yanga pengine walistahili mabao zaidi ya yale waliyopata, kwa sababu unacheza na mpinzani ambaye dakika 90 hajapiga shuti lolote.
Okay. Ndio.
Maanake wewe unatakiwa mechi hiyo, maanake ni ya kwako, unatakiwa upate mabao mengi zaidi. Lakini kuna mambo mawili kwa wakati mmoja.
Ndio.
Moja, naungana nao ambao pengine wanalaumu kwamba Yanga hawakufunga mabao ya kutosha, hawakuwa sahihi katika nafasi za mwisho kuzitumia.
Okay. Kuzitumia, yes.
Yes, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu, burudani, raha inapatikana kwenye mabao.
Ndio.
Yanga katika dakika 25 kwa mfano, kuna mpira ulipigwa free kick, kipa Innocent aliutema ikiwa chini ya miguu 6, ulimkuta Dickson Job alikosa.
Ndio.
Lakini kuna dakika 65 Mudathir Yahya Bas alipiga shuti likala nguzo likagonga mwamba.
Yes, kagonga mwamba ile karejea tena.
Lakini Mudathir Yahya Bas dakika 48 alikosa bao la wazi.
Ndio.
Mudathir Yahya Bas dakika ya 50 alikosa bao la wazi. Lakini hapa nimetaja tu baadhi, zipo nafasi nyingi walizipoteza.
Ndio. Okay.
Ndio maana kuna maneno ya namna hiyo.
Okay.
Lakini kwa nini imetokea hivyo nitakuelezea, ila lazima nizungumzie upande wa pili. Upande wa pili, mechi hii ni ya mtoano.
Ndio.
Tulizungumza kabla ya mechi ni kwamba miongoni mwa mitego ambayo Yanga wanaweza wakaingia ni pamoja na ile kutaka kwamba wafunge mabao mengi, mabao mengi ili alafu waende wapi? Sasa mwisho wa siku hatua ya mtoano ni ushindi.
Ndio. Okay.
Ukishinda ni vizuri zaidi, lakini mwisho wa siku unataka ufuzu kwa hatua inayofuata.
Sawa. Ndio.
Yanga walikuwa wanacheza ugenini, Chamazi pale ni ugenini kama ulivyotoka kueleza katika dibaji yako katika introduction, si ndio?
Ndio. Ndio.
Wamepata ushindi wa mabao 2-0. Kikanuni mechi ya marudiano ambayo Yanga sasa wanacheza nyumbani, Asas wanatakiwa washinde walau 3-0 ili wafuzu.
Mabao matatu, yes.
3-0. Wakishinda 2-0 inawezekana wakaenda kwenye hatua ya matuta. Yaani 2-0 halafu matokeo yakawa vile vile, mwisho wake hatua ya matuta ambayo hayana mwenyewe huwa ni 50 kwa 50.
Okay. Ndio.
Swali unajiuliza, kama Yanga wakicheza vile vile hivi hivi vibaya katika kumalizia, wacheze vile vile vibaya katika kumalizia, wale Asas wanaweza wakashinda 3-0. Umeshaona?
Ndio.
Lakini mpira lazima uheshimiwe mpaka itakapochezwa. Ila kwenye makaratasi unaona Yanga wanajiona kwamba wana nafasi hiyo.
Yes.
Lakini la pili ni kwamba kwa namna alivyokuwa anacheza, najua mwalimu Miguel Gamondi Mwargentina kuna vitu alikuwa anavihitaji pia katika mechi ile, mbali na matokeo.
Ndio. Gamondi, yes. Ndio.
Matokeo namba moja, lakini aina ya uchezaji wa timu yake, uchezaji moja moja, kujituma, lakini pia kasi, kwa sababu yeye falsafa yake ni pasi nyingi kwenda mbele na mita 25 kutoka langoni kukimbia kwa kasi zaidi.
Okay. Ndio.
Ili tumelizungumza mara kadhaa.
Okay.
Bila shaka alikuwa akiliangalia hilo. Lakini total dominance ya timu, walitawala mechi ile kwa kiasi kikubwa, ambalo ni jambo muhimu zaidi.
Ndio. Ndio.
Walitengeneza nafasi nyingi za kufunga, jambo muhimu zaidi. Hilo la kuupachika mpira wavuni sasa hapa kidogo itabidi, kwa sababu takwimu ziko wazi, inabidi walifanyie kazi hapa, hakuna maneno maneno.
Ndio.
Kwa maana kwamba ipo siku watacheza na watu ambao sio wa aina ya Asas. Kwa mfano Yanga ikifuzu, halafu watakaocheza nao ni baina ya AS Otoho au ya Congo Brazzaville, sio AS Otoho au El Merreikh ya Sudan.
Ndio. Ndio. Yes. Ya Sudan, yes.
Mechi ya awali iliyochezwa kule Congo Brazzaville imeisha 1-1.
Chuma moja moja, ndio.
Yes, wafungaji pamoja na Brian Angulo na Bidi Kumbi, yani yule wa AS Otoho, Brian Angulo huyu ni wa El Merreikh.
Ndio.
Walitangulia El Merreikh dakika ya pili walifunga, wale wakaja kusawazisha dakika nadhani 31. Mechi imeisha 1-1. Kuna uwezekano mkubwa nafasi kwenye mizani ipo kwa El Merreikh kwa sababu anakwenda kucheza nyumbani wakiwa tayari wamepata sare ugenini. Suluhu yoyote inawavusha El Merreikh, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo El Merreikh wana nafasi nzuri zaidi ya kufuzu. Yaani wakitoka suluhu, sio suluhu yoyote, suluhu ni moja bila bila.
Ndio.
Lakini kwa Yanga nao wana uwezekano mkubwa wa kufuzu kwa sababu kama tulivyosema awali, mechi ijayo sare yoyote wanafuzu, wakifungwa 1-0 wanafuzu, wakifungwa 3-1 wanafuzu kwa hatua inayofuata.
Ndio.
Yaani Asas wapindue meza waifunge Yanga 3-1, bado Yanga wanafuzu.
Ndio.
Lakini wakishinda 1-0 Asas Yanga wanafuzu. Lakini Yanga wakipata ushindi wote wanafuzu, sare yote wanafuzu. Maana yake Yanga wana nafasi kubwa ya kufuzu kwa hatua inayofuata. Unakutana na El Merreikh, halafu unatengeneza nafasi za namna ile unakosa, inaweza ikawa gharimu.
Ndio.
Lakini wakati mwingine ni athari za kisaikolojia. Timu unayocheza nayo, pengine mwalimu aliwaambia nyinyi chezeni kwa kujiachia. Yes, hawa ni wetu, kila mmoja. Yani hakuna ile kucheza kiunoko, yani cheza, muenjoy. Ndicho ambacho naweza kusema kwa picha niliyoiona uwanjani. Wachezaji Yanga walicheza kwa kujiachia sana. Yes, kwa sababu walijua wanacheza na nani. Hilo nao lilichangia kwa kiasi kikubwa.
Okay.
Lakini mwisho wa siku, msisitizo ni kwamba lazima nafasi zinapopatikana basi wazitumie. Wanaosema pia pengine wanakumbuka msimu uliopita, mechi za awali hizo Yanga ligi ya mabingwa walicheza na Zalan.
Yes.
Mechi ya kwanza walishinda, mechi ya pili walishinda. Mabao 4, mabao 5, jumla mabao 9 kama tunakumbuka vizuri.
Ndio.
Umiliki wa mpira, kuna mechi mojawapo Yanga walimiliki 75%, kuna mechi nyingine walimiliki 85%.
Ndio.
Kwa hiyo walimiliki zaidi kuliko walivyomiliki hii mechi dhidi ya Asas.
Asas. Yes.
Inafahamika baadhi ya wachezaji ni wapya, benchi la ufundi pia ni jipya. Yanga mechi rasmi za michuano hii mechi ya ngapi?
Ndio.
Ngao ya Jamii mechi 2, Si ndio?
Yes.
Na hii mechi ya tatu.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake pengine inaendelea kuchanganya. Baadhi ya maeneo muhimu mwalimu ameyafanyia kazi ni katika eneo la ulinzi na eneo la katikati katika kucreate nafasi.
Okay.
Eneo ambalo bila shaka mechi hizi ni kama zimeonyesha pale kwamba imenyesha, ionyeshe panapovuja. Panapovuja ni kwenye eneo la striking force.
Eneo la striking, yes.
Kwa namna moja nyingine walau inatoa picha kwamba Yanga wafanye nini katika kuimarisha eneo la mwisho kwenye kutumia nafasi.
Okay. Ndio.
Lakini bwana Sisco na watazamaji wako, eneo muhimu sana katika ujenzi wa timu kwa kocha mpya ni pamoja na kuhakikisha wanafika kwenye final third, kwenye eneo la mwisho la mpinzani comfortably, kwa uhuru kabisa, sio papatu papatu.
Ndio.
Yanga hilo anaweza mpaka sasa katika mechi hizi, ikiwemo hiyo waliocheza dhidi ya Asas, wameonekana kwamba wana uwezo wa kufikisha mpira mpaka kwenye eneo la mwisho pale, kuutumbukiza wavuni. Bila shaka hii ni kazi ya ziada ambayo wataifanya mwalimu Gamondi, mwalimu Musa Ndo, yes, katika kuhakikisha wanamalizia vyema hii kazi nzuri wanaifanya.
Yes. Ndio.
Clement Mzize, Kennedy Musonda, Crispin Ngushi, lakini wote wale wanaocheza eneo la mbele pale pamoja na Hafiz Wonta Konkon, yeyote kati yao wanapaswa kucheza kwa nafasi yao kwa usahihi zaidi, kwa sababu Yanga ina mahitaji makubwa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, ikiwamo walau kufuzu hatua ya makundi ambayo mara ya mwisho walifanya hivyo mwaka 1998 chini ya mwenyekiti Rashid Ngozoma Matunda.
Yes. Konkon, yes. Ndio. Okay.
Wanafanyaje? Ni kuhakikisha hizi nafasi zinazotengenezwa na wenzao.
Ndio.
Stephane Aziz Ki yupo kwenye kiwango bora sana na akafunga.
Sana, yes.
Pacome Zouzoua aliingia dakika chache amecheza vizuri.
Amewasha sana.
Mudathir Yahya Bas amecheza vizuri.
Khalid Aucho Doctor.
Khalid Aucho Doctor, karibu wote naweza tukawamaliza, lakini zaidi yes, beki, lakini alicheza kama kiungo, lakini zaidi ni Maxi Mpia Nzengeli ameendelea kuonyesha kiwango bora sana akitengeneza nafasi za kufunga.
Yao yao master hatari. Yeah.
Sasa iliyobaki ni hiyo safu ya ushambuliaji kutumia hizo nafasi, ila ni mtoano, sio?
Ndio. Ndio.
Yanga iliposhinda mabao 9 matokeo ya jumla dhidi ya Zalan ilikwenda wapi? Ilikwenda kukutana na Al Hilal Omdurman kwa Mkapa 1-1.
1-1.
Kule Sudani ikafungwa 1-0, matokeo ya jumla 2-1.
1-0.
Yale 9 yale katika hizi hatua za awali ni labda kujipa nguvu kisaikolojia tu kwamba mnakokwenda huko basi hii kasi mnayoanza nayo muitumie pia huko huko. Lakini kwa maana nyingine katika mechi za mtoano haya mabao mkishaimaliza hii mechi yanaishi hapo hapo, hayana mchango wote mbele mnakokwenda. Hata katika ufungaji bora hayahesabiwi.
Okay.
Yes, kwa sababu haswa haswa inaanza kuhesabiwa hatua ya makundi pa.
Kuanzia hatua ya makundi, yes.
Kwa hiyo hii lengo lake ni kuvuka. Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo Yanga walichofanya kinastahili kwamba wameshinda.
Okay.
Watu wanataka washinde mambo mengi, magoli mengi kwa sababu tu ya burudani, lakini malengo ya mechi Yanga yametimia. Lakini kumbuka kuna mechi ya marudiano pia.
Sawa. Malengo ya mechi Yanga wametimiza, lakini kumbuka kuna mechi ya marudiano. Si maneno yangu, ni maneno ambayo yamezungumzwa na mchambuzi ambaye niko naye hapa ndani ya Data Sports no bla bla, Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Kwa kumalizia, mzee wa data bwana, tumezungumza changamoto za kupachika pale.
Yeah.
Nilikwambia nini hasa ambacho unaona Yanga Afrika walishindwa kufanya hivyo, kupachika mabao mengi.
Yeah.
Umezungumza, umesema wanafika kwenye eneo la wapinzani tena wakiwa comfortable kabisa, lakini ni mambo tu madogo madogo ambayo yanapelekea huko. Mchezo mzima sasa, kwa changamoto ambazo umezingamua Ramadhani Mbwaduke mzee wa data ni zipi ili kuelekea kwenye michezo mingine tusitarajie kuziona na Yanga endelee kupeperusha vyema bendera ya taifa la Tanzania mzee?
Yeah. Moja ni ile tulichotoka kuzungumza, utumiaji wa nafasi.
Ndio. Okay.
Sio mechi zote utapata nafasi kama walivyozipata dhidi ya Asas.
Okay.
Maana yake wafanyie kazi kama nilivyotoka kusema, nafasi ikipatikana itumike.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo accuracy, makini katika na wakati gani wa kupiga na kwa utulivu, sababu wakati mwingine papara zimezidi, wakati mwingine ni kutaka kufunga yeye mtu wakati mwenzake, yani mchezaji wakati mwenzake kwa nafasi nzuri zaidi ya kufunga.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo utulivu na umakini katika kupiga mipira inayolenga lango. Lakini la pili muhimu zaidi, complacency, kujiamini.
Ndio.
Nayo ni changamoto anatakiwa ifanyie kazi. Yani katika michuano hii hakuna dogo.
Okay.
Inapopatikana nafasi kama kufunga ni kufunga, lakini pia kwenye kuzuia na katikati katika kumiliki mpira, wasiruhusu show game, wasiruhusu, nimesema show game ni watazamaji wako watakuwa wanaelewa zaidi, namaanisha mchezo wa kujifurahisha zaidi.
Mchezo wa kuenjoy sana yani.
Hii ni michuano, yes. Waondoe ubinafsi, yani mchezaji anataka afanye utundu utundu wakati kuna mambo rahisi ya kuyafanya ili timu ifike kwa mapema zaidi kwenye lango la wapinzani.
Ndio. Ndio.
Lakini na walinzi nao wasisahau majukumu yao ya msingi ambayo ni kulinda lango, na sio kutaka na wao wafanye mambo kama Stephane Aziz Ki, mambo kama Maxi Mpia Nzengeli, mambo kama Mudathir Yahya basi. Yani wakiwa katika eneo lao la ulinzi basi wafanye majukumu ya msingi ambayo ni Kuosha ikibidi au kutoa pasi ambazo timu itaendelea kuwa salama. Kwa sababu nilishuhudia katika mechi hii, ni kwa sababu tu ni Asas. Yapo baadhi ya maeneo ambayo ukuta kuna makosa waliyafanya ambayo Yanga hawakuadhibiwa. Siku nyingine wakicheza na timu makini wanaweza wakaadhibiwa. Moja wapo kama unakumbuka, kuna nahodha mwenyewe alimkuta baadhi ya matukio ambayo Asas wangekuwa vizuri, pengine wangeamulia chochote au wakaleta hatari zaidi kwenye lango la Yanga. Hii nayo ni changamoto ambayo naamini wanapaswa kuifanyia kazi, na pengine kwa sababu wanaokuja kucheza nao pindi wakifanikiwa kufuzu katika mechi ya marudiano, maana haijachezwa. Yanga wana nafasi kubwa, lakini mpira lazima uheshimiwe mpaka ichezwe, mpaka ichezwe. Lakini wakishafuzu watakao kutana nao watakuwa sio wa hadhi ya Asas, watakuwa ni wakali zaidi, kwa sababu AS Otoho ni wakali zaidi ya Asas, El Merreikh ya Sudani ni wakali zaidi ya Asas. Kwa hiyo Yanga bila shaka wajipange kisaikolojia, wanafahamu na naamini hizi kasoro ninazosema, hizi changamoto wazifanyie kazi katika mechi inayofuata, ili mwisho wa siku watimize mpango wao wa kwamba msimu huu walao wafike hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Sawa, mimi ni kushukuru sana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Shukrani sana. Yes, ni Ramadhani Mbwaduke mzee wa data, nimezungumza naye mengi baada ya kutazama dakika 90 ambazo ziliisha kwa wageni Yanga ya kupata ushindi wa mabao 2-0 katika dimba la Azam Complex Chamazi, ambapo kikanuni Asas walikuwa wenyeji wa mchezo huo. Ni ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya awali. Mimi naitwa Nicholas John. Ulipata kusikia uchambuzi mzuri kutoka kwake Ramadhani Mbwaduke mzee wa data, lakini wanaotupa nguvu ya kuzungumza wakati huu ni Sullivan Provost, shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Lakini kubwa zaidi bwana, wana preform 1 inayotarajia kuanza tarehe 1 ya mwezi wa 10 mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 11 mwaka 2023. Bila kusahau tunapewa nguvu na kampuni nzuri ya Kitanzania inayotengeneza na kusambaza mabati aina zote. Hapa nazungumzia Mabati Bora TZ. Hawa ni wazalishaji na wasambazaji wa mabati aina zote, yako ya migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau ya mfano wa kigae yanapatikana kwa bei za kiwandani na rangi zote. Wasiliana nao ili uweze kupata bati nzuri kwa bei ya kiwandani. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Nyuma ya kamera ni Brian James. Bye bye.